Umaskini ni nini?
Umaskini ni nini?
Mhm.
Kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8:18 inasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako,
Mm.
Mhm.
kwa maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri.
Nguvu za kupata utajiri.
Kumbe Mungu hatoi utajiri, Mungu anatoa nguvu za kupata utajiri.
Nguvu, utajiri.
Kwa hiyo masikini kwa maana ya hiyo Kumbukumbu ya Torati ni kule kukosa uwezo, kukosa nguvu ya kuwa vile ulivyokusudiwa au vile unavyokusudia wewe.
Mm.
Ule uwezo haupo. Unatamani vitu lakini huvifikii. Unatamani nafasi fulani lakini huwezi kuiendea.
Hauifikii.
Huna nguvu ya kukupeleka hapo.
Mhm.
Kwa hiyo mimi kwangu ndio maana halisi ya umaskini, kukosa nguvu ya kuwa vile Mungu anataka uwe,
Halisi ya umaskini. Kukosa. Okay.
kukosa nguvu ya kuwa vile wewe mwenyewe unataka uwe.
Mm.
Kwa hiyo maskini maana yake hana nguvu, anayaona maisha ya wengine, anayatamani, lakini hana nguvu ya kufikia pale.
Wow. Mm. Ya kufikia pale.
Kwa huyo ndio maskini. Maana ya pili ya maskini ni muhitaji. Kwa mujibu wa maandiko Luka 4:18 anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kuwahubiri masikini
Mm. Mm. Mafuta. Mm.
Habari njema.
Habari njema.
habari njema, yani wahitaji.
Mm.
Masikini ni yule anayehitaji,
Mm.
na ndio maana masikini hahitaji chochote kile, anahitaji habari njema. Ipi hiyo?
Mhm.
Ya kumtoa hapo alipo na kumpeleka mahali pa juu na kumpeleka kwenye viwango vingine vya maisha.
Kumpeleka kwengine. Mm.
Masikini yoyote wa kiroho ambaye amefungwa katika ulimwengu wa roho, yani mtu hafanikiwi kwa sababu amefungwa katika ulimwengu wa roho.
Mm. Mm. Wa roho.
Ni ngumu sana kufanikiwa katika damu na nyama mpaka apate neema ya ukombozi katika ulimwengu wa roho.
Mm. Mm.
Watu wengi wanapambana leo kupata mafanikio, kuepukana na umaskini kwa namna ya kibinadamu.
Mm.
Wanaambiwa amka mapema, fanya kazi kwa bidii, fanya hiki na hiki na hiki.
Mm.
Wanapewa yote hayo na wanayaweka kwenye matendo, lakini hawaoni matokeo.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu asili ya mambo yote tuyaonayo leo ni matokeo ya ulimwengu wa roho.
Mm. Mm.
Kwa hiyo vita kubwa iko rohoni, sio mwilini.
Mm.
Rohoni pakiwa njema na mwilini pia panakuwa njema.
Patakuwa njema.
Na utajuaje mtu umefungwa kweli kwenye ulimwengu wa roho? Una juhudi zote, una bidii zote, utapewa na mitaji, utapewa na fedha unayotaka, lakini itaishia kupuputika yote kwa muda mfupi.
Mm. Mm. Yote.
Utakaa chini, hivi nimeitumiaje? Ni kweli umeitumia wewe mwenyewe, lakini ulimwengu wa roho, zile madhabahu ambazo zinamiliki jamii ya kwenu zimefanya uharibifu huo ambao wewe unauona uko pale.
Mm. Mm.